Saa 3 asubuhi mkoani Kaskazini Mashariki, kilomita chache tu kutoka mpaka wa Kenya na Somalia, gari lililokuwa likisafirisha mtihani wa kidato cha 4 wa shule ya upili ya Lafey lilikuwa limefunga safari kutoka Mandera. Ndani ya gari mlikuwemo mwalimu mmoja, diwani na afisa wa elimu pamoja na askari akiba wawili. Lakini kilomita 110 hivi baada ya kuondoka Mandera, gari lao likaanza kufyatuliwa risasi na wanaoshukiwa kuwa wanachama wa kundi la Alshabab. Taarifa zikisema kulikuwa na ufuatilianaji wa risasi kwa muda kabla ya gari lao kulipuliwa kwa kutumia gruneti na magaidi hao. Wanne hao wakafariki na askari akiba hao wawili kuachwa na majeraha.
There was an attack on a government vehicle ferrying national examination papers for Form 4 candidates.
Ni kisa cha tatu cha mashambulizi ya gruneti dhidi ya Wakenya tokea yale mashambulizi ya usiku wa kuamkia Jumatatu na jioni ya Jumatatu. Kwa sasa mshukiwa mmoja Elgiva Bwire amefikishwa mahakamani na kukiri kuwa mshukiwa wa kundi hilo la Alshabab. Gruneti 13 zimenaswa na risasi kadhaa pamoja na bunduki aina ya AK47 na bastola eneo la Kayole. Haya yanajiri huku majeshi ya Kenya yakiripotiwa kushambulia ngome kuu za Alshabab nchini Somalia na kuacha wengi wakijiuliza, je, juhudi za kukabiliana na Alshabab zimetuliwa mkazo zaidi nchini Somalia na usalama hapa nyumbani kusahulika?
The area where the attack or that incident took place doesn't have network coverage.
Kwenye ramani, eneo la mashambulizi katika mpaka huu wa Mandera, eneo la Elwak, ndio barabara iliyotumiwa na wanajeshi wa Kenya kuelekea Somalia vitani. Ni eneo ambalo watawa wawili walitekwa nyara na magaidi miaka miwili iliyopita, na wiki 2 zilizopita chifu akauawa na watu walioshukiwa kuwa wanachama wa kundi la Alshabab. Wiki 2 zilizopita tena katika eneo hili mtoto msichana naye alipatikana ameuawa na viungo vyake vya mwili kukatakatwa. Purity Mwambia, KTN Leo.